Gumu kidogo Tanganyika, na ugumu wake unakuja kwa sababu ni ajabu kuwa leo tunaweza kulisema hilo. Kulikuwa na wakati mtu hathubutu kusema kama Waislamu ndio waliopigania kwa juhudi uhuru wa Tanganyika. Ilikuwa wanaita jambo nyeti
Ikachapwa kwenye gazeti moja London,
la Uingereza.
na ile gazeti ilikuwa inaitwa Africa Events. Ile gazeti likaja hapa, ile makala mimi sikuipa jina, lakini yule mhariri wa gazeti lile Muhammad Mlamali Adam, yeye akaipa jina, akasema hii makala ni In Praise of Ancestors, yani kuwasifia wazee wetu, na akatia utangulizi ambao
Utangulizi mimi sikuuweka. Akasema maneno haya: vipi utaandika historia ya TANU na uhuru wa Tanganyika usimtaje Abdulwahid Sykes, usimtaje na mdogo wake Ali Sykes, usimtaje na Saada na Abdul Kandoro, na usimtaje John Rupia? Inawezekana vipi? Ile gazeti lote lilikusanywa, na mimi nikawa nikikutana na watu wananiuliza, Mohamed bado uko mjini? Naambia naam, ndio. Hali ilikuwa hivi, lakini haikuishia hapo. Toleo linalofuatia likajajibu kutoka ofisi ya CCM Dodoma, mkurugenzi wa uhamasishaji umma anaitwa Mayanja Kiwanuka, baadaye nikaja kujua kwa jina lake ni Ahmed. Akasema huyu Mohamed Said kama yeye anataka kuandika habari za Waislamu, andike habari za Waislamu, lakini asiandike habari kuwa Waislamu ndio walipigania uhuru wa Tanganyika. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere amefika hapa, amekuta makabila chungu mzima, akayakusanya pamoja, akadai uhuru wa nchi. Huyu mbilikimo wa historia aache huu upuuzi wake, na kama kuacha upuuzi wake huu tutamshughulikia. Nimeleta utangulizi huu kama nilivyokuambieni, mweze kuhisi hili somo huko nyuma lilikuwa na uzito gani, kuwa halikuwa jambo jepesi la watu kusema maneno haya. Na nini kwa matokeo yake? Matokeo yake ikawa historia yote ya kupigania uhuru wa Tanganyika ikapotea. Tumekaa muda mrefu sana watu hawajui nani nani nani, watu gani walipigania uhuru wa nchi. Historia ilikuwa haipo. Kila wakianza historia basi naanza na Mwalimu Nyerere na watu wanaendelea. Sasa nataka nieleze kitu kimoja hapa. Tumesisitiza sana amani. Kuna mtu mmoja anaitwa Hamza Kibwana Mwapachu. Huyu amezaliwa mwaka 1913 akafa 1962. Yeye ndiyo mdigo Wa kwanza kuingia chuo cha Makerere, Mdigo wa kwanza kuingia chuo cha Makerere. Ni mtu alikuwa na akili nzuri sana. Ikiwa unataka leo wewe kuandika historia ya uhuru wa nchi hii, wazee wetu walifanya mbinu gani tukapata uhuru kwa amani, basi anza na Hamza Mwapachu. Na inawezekana sengine wanahistoria wamemwogopa kumtafiti na kumtia kwenye historia kwa sababu yeye ni Hamza. Kama tukisema twende hatua hatua, tutakesha hapa. Nitakwenda haraka haraka. Wanataka hii nchi sasa idai uhuru. Katika uongozi wa TAA yuko Rais, President wakimwita Dr. Vedasto Kyaruzi, kijana wa Kihaya huyu kutoka Bukoba, na makamu wake anaitwa Abdul Wahid Sykes. Nilikuwa nikisema Abdul Sykes juzi juzi, mwanae mmoja kaniandikia akisema, wawe hebu likamilishe jina la baba yetu. Ukisema, ukiandika Abdul Wahid ama ukisema Abdu, sisi kidogo inatutia unyonge kusema Abdul Wahid, tunapenda kulisoma lilivyo. Basi na mimi nikamwambia, basi na mimi nitaliongeza jina lake ambalo nyinyi hamkuwa mkilitumia, Abdul Wahid Abdallah Kleist Sykes. Itakuwa wewe umepata na mimi nimepata. Kulikuwa katika viongozi hao yuko Sheikh Hassan bin Amir, mufti wa Tanganyika. Kulikuwa na Saidi Chaurembo, viongozi hao. Kulikuwa na Stephen Mhando na Mzee Rupia. Sasa jamani, hii mwaka 1950 Afrika nzima inawaka moto, nchi zinataka uhuru. Na Hamza Mwapachu alikuwa kwenye hiyo kamati, ilikuwa inaitwa Kamati ya Siasa ya TAA. Abdu anamwambia Hamza Mwapachu, sasa tunataka sisi tuanze harakati, na sababu yake ni kuwa walipeleka mapendekezo kwa gavana, vipi nchi itawaliwe, na pendekezo hayo aliyaleta mwenyewe gavana. Kama mnavyoona sasa hivi tume ya katiba ya Warioba vile vile, hebu leteni mapendekezo. Katika mapendekezo yale, mapendekezo mawili Waingereza hawakuyapenda, kuwa wafanye uchaguzi kwa miaka 13 na baada ya miaka wafanye uchaguzi baada ya miaka 13 Waingereza waachie nchi hii. Waingereza hawakupenda ile kauli, hawakupenda, wakawachagua wale viongozi wote. Hamza Mwapachu akapelekwa Nansio Ukerewe kisiwani, Kyaruzi akapelekwa Kingolwira, akapelekwa Nzega, wote wakaondolewa, akabakia peke yake Abdu hapa. Labda naweza kusema na Sheikh Hassan bin Amiri. Sasa ndiyo harakati zife. Hamza Mwapachu yuko Nansio, Abdu akenda kwa Hamza Mwapachu. Kenda na nani? Ameongozana na Ali Mwinyi Tambwe ambaye alikuwa katibu wa Aljamiatul Islamia fi Tanganyika. Kwa nini? Kwa Kwa sababu ulikuwa huwezi kufanya jambo lolote bila ya nguvu ya Uislamu, ama sivyo hakuna mtu atakusikiliza. Labda nikurusheni nyuma nikwambieni nani aliunda hii African Association iliyokuja kuwa TAA ikaja kuwa TANU. Nitakutajia majina yao wote. Wa kwanza tuanze na president mwenyewe Cecil Matola. Anakuja secretary wake Kleist Abdallah Sykes, anakuja Mzee bin Sudi, anakuja Ali Saidi Mpima, anakuja Zibe Kidasi, anakuja Ibrahim Hamisi na Suleiman Majisu. Halafu anafuatia Rawson Was na Raikes Kusi. Waislamu wako sita, Wakristo watatu. Kwa nini imekuwa hivi? Kwa sababu Wakristo walikuwa wakiambiwa na viongozi wao, msijihusishe kamwe na siasa. Na ina historia yake. Kwa nini wamesema wasijihusishe na siasa? Vimepiganwa vita hapa baina ya Waafrika kanda huu wa pwani na Wajerumani. Unaweza kuanza na Hassan Omari Makunganya wakamnyonga, wakaja kupigana vita vya Majimaji 1995 mpaka 1997. Ukienda kwenye kumbukumbu ya Majimaji Songea, kuna kaburi la halaiki, wamezikwa majemedari 66 kwenye kaburi moja, na kaburi moja lingine liko pembeni, amezikwa mtu jina lake wao wanamwita Songea Mbano, lakini jina lake naitwa Abdul Rauf Songea Mbano. Na katika yale na kile kaburi la halaiki, takriban karibu wote wale majemedari walikuwa Waislamu. Sasa wamishonari wanawatisha, wanaambia, mnaona hawa ni watu wa kupigana. Sasa isiwe wanataka kuleta maji maji nyingine, kaeni pembeni. Lakini wale ambao hawakutaka kusikiliza propaganda hizi wakawa kwenye siasa. Kwa nini hawamwiti yule kwa jina lake kamili Abdurrauf Songea Mbano? Kwa sababu wanaogopa. Na nitakwambia, kabla hawajanyongwa wale majemedari, alikuja Father kutoka Peramiho akawaambia, endapo nyinyi mtakubali kubadilisha imani zenu na kuwa Kristo, basi hukumu ya kunyongwa itafutwa. Na ukienda kwenye ule mnara ule wa Majimaji utakuta amewekwa majina sio. Lakini malizia kipande hiki, katika wale wote kuna jemedari mmoja mwanamke. Huyu siku zote kwenye vitabu vya historia anatajwa kwa jina moja tu, Mkomanile. Lakini naomba nikuulizeni, nani leo anamwita mtu kwa jina moja? Si kawaida. Wanaogopa lile jina ambalo limemtangulia huyu mama yetu linawatisha. Huyu anaitwa Khadija Mkomanile, na alipigana pamoja na wanaume dhidi ya Wajerumani. Na kurudisheni tena nyuma, hivi mnajua kama Mkwawa jina lake ni Abdallah? Hamfahamu.
Mkwawa alisilimishwa na Abushiri bin Salim Al-Harith, na alimpa bunduki na aliwaacha watu pale wakamsomesha Qur'ani. Sisemi mimi, maana naogopa yale ya yule waziri alisema kwenye bunge, sisi Tanzania katika mambo ya mpira haya Afrika nzima namba yetu ya 5 sisi, bunge zima likamzomea. Akasema mnanizomea kwani nimesema mimi? Wenyewe watu wa mpira ndio wamesema hivyo. Sasa mnamzomea kitu gani? Ndio haya. Mimi nilipolisema hili hadharani siku moja katika mitandao, siwezi kuambia ile hamaki iliyokuja. Wewe Muhammad, wewe chezea wengine, chezea wengine, usichezee historia. Mimi nikajibu, si mimi. Nenda makumbusho Mkwawa. Nenda makumbusho Mkwawa. Utakuta hiyo wameandika pale. Tena mwenyewe Mkwawa akiandika Bismillahir Rahmanir Rahim. Barua zake ziko pale. Na cha kusikitisha katika moja barua hiyo wanaandika pale chini, anasema anasikitika kuwa katika wanaompiga vita ni machifu wenzake wanaounga mkono Ujerumani. Sasa historia hii kuna watu hawawezi walimu kusimama chuo kikuu pale waikasomesha kama ilivyo, inawatia hofu. Nani anajua kama Sheikh Hassan bin Amiri alikuwa akiuza kadi za tano ndani ya msikiti? Hakuna anayejua. Nani anayejua kama Mwalimu Nyerere akiongozana na Abdul Sykes Abdul Wahid akiongozana na Dossa Azizi walikuwa wanakwenda kwenye madrasa ya Sheikh Hassan bin Amiri mtaa wa Mvita, na Sheikh alikuwa akiwaona tumeingia pale, anafunga darsa, anaambia tokeni. Wanabakia wao watu watatu wanazungumza. Sasa nakuleteni kwenye kikao nyumbani kwa Hamza Mwapachu, wanataka kuunda tano sasa. Abdu mtu alikuwa anamtaka yeye kuongoza kujataa waone chama cha tano, alikuwa Chief David Kidaha Makwaia. Chief David Kidaha Makwaia baba yake ni Chief Muhammad Mwandi Makwaia Wasia Usukumani huko. Yeye ndiyo alioingiza Uislamu Usukumani na aliwaleta walimu kutoka Zanzibar. Ukitizama picha yake, Chief Muhammad Makwaia amepiga kilemba na kanzu nzuri sana. Alikuwa anasafiri na machifu wengine kwenda Uingereza, kulikuwa na mashauri ya kuendesha nchi katika miaka 30. Akasema mimi siku zile anakwenda kwa meli, akasema mimi nina wasiwasi na chakula hiki ndani ya meli. Basi Waingereza wakasema hakina matatizo. Akasema hapana, lazima nipate fatwa. Basi meli iliposimama Mombasa, walikuwa kwa kadhi pale, amweleze vipi chakula kile, kwa sababu nyumbani kwake anakula halali, lakini pale akamwambia hakuna wasiwasi, unaweza ukala tu. Huyu mwanaye ndiyo Chief David Kidaha Makwaia, jina lake alompa mwenyewe alipomzaa ilikuwa ni Ahmed. Mmeshapata kusikia story hii mahali popote inasemwa? Nimesema mimi? Sasa hizi ndio historia zetu, kuwa Waislamu wana mchango maalum. Sasa wamekaa nyumbani kwa Hamza Mwapachu. Abdu anamwambia Hamza, Ye Hamza mtu alikuwa anamtaka ni Julius Nyerere. Akamwambia tunakwenda uchaguzi wa 53 mwezi Aprili. Hamza, bado fikra yako ni kuwa mimi nimpishe Nyerere tumchague kuwa president wa taa 53, 54 tunaunda chama cha tano. Akamwambia naam Abdu, mimi sijabadili mawazo yangu. Na kwa nini Hamza alikuwa anataka Nyerere achukue nafasi ile? Hamza alikuwa na akili nzuri sana. Yeye alisoma uganga, udaktari huyu Makerere, ndio alipojuana na Nyerere. Halafu alikwenda chuo kikuu cha Cardiff, Wales, akaenda kusoma social science, ndivyo huyo. Akamwambia Abdu, wewe Muislamu, na harakati hizi za kupambana na Waingereza wakoloni hawa tumezishika sisi Waislamu. Nitakwambia muone jinsi wazee wetu walivyokuwa na hikma. Baada ya kuunda African Association, ikiwa kila chama umejazana Waislamu tu, Waislamu tu, wanapambana na Mwingereza hata kwa yale ambayo ni ya dini yao. Mzee bin Sudi akamwambia Kleist, hii inaweza ikatuvurugia chama chetu kwa sababu hawa wenzetu Wakristo. Sasa si sawa sisi tunapeleka petition zetu za dini yetu kwenye chama cha kijamii. Hawakuwa wanakiita chama cha siasa wakati ule. Akamwambia tuanzishe chama kingine, ndio wakaunda Aljamiatul Islamia fi Tanganyika, na ndio wamejenga jengo lile pale mtaa wa Lumumba na Stanley Seven Agrey, badala ikaitwa Maxim Bwana, lakini kibao hakijawekwa. Basi ikawa lile limepita, lakini akamwambia Abdu, sio mpishe tu, umsaidie achukue nafasi ile. Kwa nini amsaidie? Kwa siasa za Dar es Salaam za mwaka 1950, mtu kama Nyerere hakuna anayemjua, asingeweza kumshinda Abdu kwenye nafasi ile. Huyu Vedasto Kyaruzi ambaye amechukua nafasi ya president, labda unaweza kuniuliza mbona Kyaruzi alichaguliwa kuwa president? Naam, kwa sababu alisimama mtu mmoja anaitwa Schneider Plantan, lakini nitakueleza jina lake jingine. Yeye Schneider jina lake hasa ni Schneider Abdullahi Plantan. Kisa kirefu. Schneider Abdullahi Plantan ndiyo alikuwa mwandishi wa Mufti Sheikh Hassan bin Amir, mwandishi wake katika taasisi ya Sheikh Hassan bin Amir inaitwa Dawa Islamia, na taasisi hii vile vile ilikuwa inapambana na Mwingereza. Kwambia historia yangu mimi ni ngumu, lakini tunashukuru kuwa leo tunaweza tukaizungumza, kwa sababu mimi nilifuatwa siku moja na watu wa TBC pamoja na African Heritage Center. Hawa ndio wanaandika historia, wanaweka kumbukumbu za ukombozi wa Afrika. Wakaniambia, Mohamed, sisi tumekuja tunafanya vipindi 52 kuhusu Mwalimu Nyerere, tutakuwa tunavitoa kila wiki mpaka mwaka uishe. Tumekupangia wewe uzungumze vipi uchaguzi wa Nyerere na Abdul Said ulivyokuwa, lakini sio hapa kwenye maktaba yako. Tunataka twende na Toblo pale penyewe ulipofanyika ule uchaguzi, usimame pale utuhadithie. Basi naam, zilijaa kamera kama hizi hapa, Tukasema alhamdulillah, hawa watu walikuwa wanakusanya gazeti linalotaja Aljamiatul Islamia, leo wanalita hapa. Mimi niwaeleze ilikuwaje. Na tulifanya hicho kipindi, na hicho kipindi kimesharushwa na TBC, watu wamekiona. Bado dakika ngapi? Sasa basi, hii ndiyo historia ya Waislamu. Lakini walikuwa na mbali zaidi, walikuwa Waislamu kutana katika mikutano yao yote toka enzi ya African Association, wanaanza kwa Qur'ani tukufu, halafu inakuja dua. Tabu kuamini kwa vijana ambao wazaliwa sasa, tabu kuamini. Na nani anasoma dua? Anasoma dua Sheikh Suleiman Takadiri, ambaye yeye ndio alikuwa mwenyekiti wa baraza la wazee wa TANU, lakini walikuwepo toka enzi ya African Association. Baraza lile lilikuwa na wajumbe zaidi ya 120, wote Waislamu. Baraza hili ndiyo lilipanga safari ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hivi mnamjua aliyekuwa aliyeratibu safari ya Mwalimu Nyerere alikuwa nani? Anaitwa Idi Faizi Mafungo. Idi Faizi Mafungo alikuwa mweka hazina wa Aljamiatul Islamia fi Tanganyika, na walipokuja kuunda TANU yeye akawa mweka hazina wa TANU. Safari ya Nyerere ilipokuwa sasa na kuna Umoja Mataifa kudai uhuru wa Tanganyika, inatakikana pesa. Nani anaratibu safari na nani anatafuta pesa? Idi Faizi Mafungo ndio alipewa kazi ile. Kuna picha ya safari siku Mwalimu anamwaga, ni watu wengi wamekaa, lakini nitakutajia tu kuwa pembeni yake alikuwa amesimama Idi Faizi Mafungo, ameshika begi, kavaa tarbushi, koti, kanzu. Na kuna picha nyingine siku hiyo hiyo, hapa amesimama Bichiku binti Saidi Kisusa, mke wa Sharifu Abdallah Tasi. Hapa amesimama Bititi Muhammad, huyu mwanamke hapa mimi simfahamu, sijapata jina. Hapa amesimama Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na kule mwanzo kushoto wa kwanza Bitatu Binti Mzee. Kwa kuwa tuko kwa kina mama, nitakwambia kina mama ambao wamepigania uhuru wa Tanganyika. Kuna Sharifa binti Mzee, mimi nimebahatika kumuona na alipofariki kazikwa Magomeni pale mji mkuu, nilihudhuria maziko yake. Yuko Zarura binti Abrahmani Tabora, alikuwa mhamasishaji na muuzaji kadi za TANU. Yuko Nyange binti Chande. Nyange binti Chande alikuwa mke wa mmoja katika familia ya kina Mangala, mwanaye ndio aliletea picha yake na baba yake yuko pale. Huyu Binyange binti Chande yeye alitoa nyumba yake nzima hiyo ofisi ya TANU. Ukienda Moshi, tuje Dar es Salaam kwanza. Dar es Salaam yuko Bichiti Mohamed, Hawa binti Mafuta, vile vile yuko Halima binti Hamisi. Halima binti Hamisi yeye alikuwa vile vile ni mwalimu, ana madrasa yake mwenyewe mtaa wa Amani akisomesha, watu wengi wanamjua. Hawa wanawake. Ukienda Moshi utamkuta Halima Selengia, Amina Kinabo, Mama binti Mwalimu. Hii ndio historia, lakini historia hii inatisha. Na katika utafiti wangu mimi, dunia nzima watu wote wanajifaharisha na historia zao, hasa za ukombozi wa nchi, isipokuwa Tanzania tu ndio inaogopa historia yake. Mwaka wa 1977 walikuandika historia ya TANU, ilitengenezwa jopo. Katika jopo lile alikuwepo mtu mmoja, nadhani watu wa Dar es Salaam watamjua. Mimi kwangu nilikuwa nikimuita kaka, maana mnakuwa namuona Hassan Upeka. Hassan Upeka alikuwa katika usalama wa taifa toka enzi za TANU, kamaliza Tabora mwaka 56, wakamdaka TANU, akawa katika intelligence, anajua mengi. Aliposikia mimi naandika nafanya utafiti kuandika historia TANU, aliniita ofisini kwake Mtwamvita, akanipa namba za simu nipige Dodoma kwenye maktaba, na wale watanifungulia maktaba nitasoma nyaraka zote. Kisa kirefu. Hassan Upeka alipeleka nyaraka katika utafiti kwa huyu huyu Mayanja Kiwanuka, yule aliyesema kama unataka kuandika habari za Waislamu andika habari za Waislamu, kama unataka kuandika habari za TANU andika habari za TANU. Historia mbilikimo historia. Sasa alipompa aliniambia Upeka, alizikataa, akamwambia historia hii tunaandika haina uhusiano wowote. Abdu Sykes akamwambia, utasemaje historia hiyo? Hicho chama chenyewe ni cha babake huyo mwenyewe, amekuja kwa kiongozi hapa na ni katika wafadhili wetu. Abdu kambukia Nyerere. Si wengi wanajua kama Mwalimu Nyerere alipoacha kazi ya walimu alikwenda kuishi nyumbani kwa Abdu Sykes kwa miezi mitatu, na pale ndio alipojuana na watu wa mjini, kwa sababu Abdu Sykes akifanya kazi Kariakoo. Kariakoo pale ile kazi alipata yeye, ile kazi alikuwa ameshika mzungu Brian Hutchins. Alipotoka pale Waingereza wakampa yeye ile kazi. Pale ndio alipomjua Mwalimu Nyerere, alipomjua Mzee Mshume Kiyate. Pale ndio alipomjua Mwinjuma Mwinyikambi, wengi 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 wengi. Na ndio maana kwenye ile safari ya Nyerere utaona katika wanawake waliosindikiza alikuwa kwa Bi Chiku binti Saidi Kisusa, mke wa Sharifu Atasi. Sasa hii ndiyo historia yetu Waislamu. Lakini mtihani mkubwa ulikuja kwa Waislamu mwaka wa 58 katika uchaguzi wa kura tatu. Sasa unakumbuka walisema kule mwanzo akina Mzee Mwapachu katika mapendekezo yao ya katiba kuwa tunataka viongozi kwenye wajumbe kwenye baraza la kutunga sheria LegCo tuwachague, isiwe kwa gavana anatuchagulia tu, ufanyike uchaguzi, kura moja mtu mmoja. Wengine kusema haya, lakini Waingereza ni watu wa hila, ni watu wa hila. Wakaweka masharti ambayo majority, wengi wa wanachama watano walikuwa mbele kupigania uhuru, wasingeweza kusimama kama kugombea ubunge wala wasingeweza kupiga kura. Wakasema hatuingii sisi kwenye uchaguzi huu, hatuingii. Na hakuna katika historia ya uhuru chama cha TANU kilipata msukosuko na ikatishia chama kugawanyika katikati kama kipindi hiki. Kwa sababu gani? Kwa sababu waliokuwa wanainguliwa katika kusimama na kupiga kura walikuwa Waislamu, na ndio walikuwa wengi katika harakati ya kupiga uhuru ndani ya chama. Hamza Mwampachi alimwambia Abdu, Abdu, tuingie katika kugombania uhuru wetu tukiwa tumeungana, nchi iko moja. Nyerere akionekana pale Na Wakristo wenzake. Ingawa sisi tuko wengi na wao watafutika, watasema hasa ndio uhuru, kwa sisi tutaka uhuru. Twende pale tutakuwa na rais Mkatoliki bwana. Hii ikasaidia kuleta umoja. Sasa leo Waingereza wametuwekea mtego hapa sisi. Hawa Waislamu, Sheikh Suleiman Takadiri na kundi kubwa kabisa hao, wakitoka tano hii wakaanzisha chama kingine. Nyerere Waingereza atamwambia, na wewe anzisha chama chako, tutaingia sisi katika uchaguzi, katika kugombea uhuru. Tumegawanyika. Mtego ambao waliingia India. India kulikuwa na Congress ya Nehru, Wahindu hawa, na Waislamu walikuwa na Muslim League ya Muhammad Ali Jinnah. Wanapewa uhuru leo, siku ya pili wanapigana, na hakuna asiyejua mgogoro wa India na Pakistan, nchi ikagawanya kati kati. Sasa tunapozungumza amani, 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 tuisome na historia yetu. Wasiojua wajue Waislamu wamejitolea kiasi gani kuitafuta amani hii. Basi Mwalimu kwa kumalizia alikwenda Tanga kutafuta msaada kwa siri, yeye na Amos Kisenge wakaenda kukutana na Misheri na Sheikh Rashid Sembe na Mohamed Kajembe, viongozi watano, mkutano wa siri. Anasema, mimi nimekuja kwenu watu wa Tanga, mnisaidie wajumbe Tabora wakubali tuingie kwenye kura tatu, vinginezo hatuna sisi chama hapa. Waislamu wote hawataki. Wenyewe walikuwa wanasema kuwa sisi kuingia kwenye kura tatu ni sawasawa na kujipaka kinyesi. Baada ya kukubaliana na kuweka mipango mizuri, nini kitafanyika kule, walikuwa na Mnyanjani kufanya dua, dua ya Mnyanjani. Inaaminika baada ya pale tano wa kufanya tena dua, ukawa uhuru ukaja 61, kwa sababu walikubali, walikuwa wanapiga kura kubali na mambo yakawa shwari. Lakini hiki kipande hiki kina athari kubwa sana katika historia ya Tanganyika, kwa sababu Waislamu walitoka kwenye chama, sio kama walitoka wamekiacha chama. Uongozi wa chama ukaja kuchukuliwa na watu ambao walikuwa nje ya harakati, na kwa bahati mbaya sana walihisi hawa kuwa hatuwezi sisi. Maneno mazito na kuwa huwezi kusema maka kuleta neno likapendeza kusema mbele ya watu, lakini kama alivyosema Sheikh Sigana kuwa tunayo amani, lakini hakusema Mzwanda kuwa kukosa kuwa na upele unajikuna kuna, na upele bado mpaka leo tunao. Na nataka nikwambie kwa kumaliza kuwa kuna dua tano zilifanyika. Hizi dua tano ni za faragha ambazo walifanyia, ambazo tano walifanya wakati wa kupigana uhuru. Mtu wa kwanza kufanyiwa dua alikuwa mtu mmoja kijana anaitwa Rashid Alimeli. Yeye alichukua pesa za serikali, alikuwa bwana fedha Dar es Salaam Council, akatia kwenye mfuko wa Nyerere kwenda Yuno. Mtu wa pili kufanyiwa dua tawasule alikuwa Abdul Wahid Said. Yeye alivamia ofisini kwake, yeye ndiye alikuwa market master pale, na bosi wake Mwingereza town clerk mzungu akamkuta anauza kadi za tano pale Kariakoo sokoni, kafanyiwa dua. Dua ya tatu ilifanyika Lindi na Sheikh Yusuf Badi kumwombea mwalimu salama kwa chama kiimarike. Dua ya nne Ilifanyika, alifanya nani? Ilifanyika kwa mzee Jumbe Tambaza ya kumwombea Mwalimu avishinde vitimbi vya Twining. Na jua tano ndio hiyo ya jaji. Alafu kuna dua mbili nyingine zilikuwa za hadhara. Siku anaondoka Mwalimu kwenda Umoja Mataifa, ilifanyika dua nyumbani kwa Ali Mshami, Magomeni Mapipa, mtaa wa Jaribu. Yeye Ali Mshami alifungua tawi la tano nyumbani kwake, na alimfungulia Mama Maria Nyerere duka, alikuwa anauza mafuta taa pale, Mama Maria akishinda pale. Nagombana na ndugu zangu kule, ule mtaa upewe jina la Ali Mshami, hatujapata jibu mpaka leo. Na dua nyingine ya Bagamoyo ambayo Mwalimu Nyerere alifunga maarufu, wote tunajua. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimechunga muda bwana.